Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika kipindi cha leo, tutaangazia juhudi za TARI kituo cha Naliendele katika kutatua changamoto za wakulima wa korosho za kudhibiti magonjwa ya zao hilo. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele mkoani Mtwara. Ugonjwa wa blight ni moja kati ya magonjwa makubwa yanayosumbua zao la korosho, ambapo huweza kuathiri uzalishaji na kumsababishia hasara mkulima kwa 100% kama usipodhibitiwa mapema. TARI kituo cha Naliendele imefanya utafiti wa takriban miaka 17 na kuja na suluhisho la kudumu la ugonjwa huo, ambapo wamezalisha mbegu za korosho aina 8 ambazo haziwezi kupata ugonjwa wa blight. Mkurugenzi wa TARI kituo cha Naliendele, Dr. Fortunus Kapinga, anaeleza ugonjwa huu ulivyoanza na athari zake kwa mkulima.
Kwenye mazao mbalimbali ikiwepo mikorosho, wakati mwingine inachangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa nini mabadiliko ya tabia nchi? Mabadiliko ya tabia nchi ni pale ambapo yanaleta hali ya hewa au mazingira rafiki kwa vimelea vinayosababisha magonjwa kuwa na uwezo wa kuathiri mazao yetu. Kwa mfano, ugonjwa huu wa blight ni ugonjwa ambao unajitokeza sana wakati mikorosho imechipua au ina majani yale laini machanga kabisa, alafu kukawa na unyevu mwingi angani au mvua kwa mfano. Hapo ndio vimelea vinapata uwezo wa kuweza kuathiri mikorosho. Na kama nilivyotaja mwanzoni pale kwamba ugonjwa wa blight hapa nchini ulianza kujitokeza mwaka 2002, ndio tulipoweza kubainika kwa maeneo mengi, na tulipata majibu yake kwamba ni ugonjwa unaosababishwa na fungus baada ya kufanya tafiti za kimaabara kuchunguza, kuonekana kwamba kumbe ni fungus. Sasa hawa fungus wanaosababisha ugonjwa wa blight wanaleta athari sana wakati mvua inanyesha, mikorosho imechipua, majani laini ndio yanaathirika, au korosho ni changa, zile changa ambazo hazijakomaa ndipo unaposhambulia. Lakini bado sio lazima inyeshe mvua. Cha msingi pale ni unyevu au mande ukiwa mwingi sana kwenye majani kiasi ambacho unaweza hata ukashika majani unakuta ni maji kabisa, maji maji kabisa. Hapo ndo vile vimelea vinavyofanya kazi na kuweza kuathiri zile sehemu ambazo ni laini, kwa maana ya majani machanga au korosho changa ambazo bado hazijakomaa. Sasa hayo yameweza kujitokeza kadiri miaka inavyoenda. Miaka ya 90 tulikuwa hatujazoea kuona mvua inanyesha mwezi Juni au Julai au Agosti au Septemba kwenye mikoa ya Mtwara na Lindi. Ni mara chache sana kuona kitu aina hiyo. Lakini miaka hivi karibuni unaweza kukuta mwezi Agosti mvua inanyesha nyingi kabisa. Wakati huo sasa korosho zimeshachanua, zimeshachipua na zingine ziko kwenye hatua ya korosho changa. Hapo sasa ndipo kwa kilio, kwa sababu mkulima ameshaona korosho zake, anaona kabisa shambani hali ilivyo. Ikinyesha mvua sasa, unakuta zile korosho zinabadilika rangi kwa rangi nyeusi, zile korosho changa rangi nyeusi, na ile majani ambayo ni machanga yanababuka kama vile imeungua moto. Sasa yale yanaathiri uzalishaji, unaweza kupata uzalishaji ukapungua hadi 100% kama mkorosho ule hauna uwezo kuwa na ukinzani. Sasa hapo tunasema kwamba ni magonjwa yanayojitokeza kutokana na hali pia ya mabadiliko tabia nchi, kwa sababu vile vimelea ambavyo vilikuwa pengine vipo kwa siku za nyuma havikuwa na mazingira rafiki kwa wenyewe kuweza kuleta athari. Lakini sasa inapotokea mazingira rafiki kwa vimelea kuweza kuleta athari kwenye mimea, ndipo magonjwa yanajitokeza. Sasa nini cha kufanya hapa? Sasa njia mbalimbali zimetumika, zile kupata mbegu bora, kutumia viuatilifu. Viuatilifu tuseme ni vitu vya kupita kwa muda kwa muda. Sisi tunasema suluhisho endelevu ni lile kuwa na mbegu ambayo inaweza kuwa na kinzani dhidi ya ule ugonjwa. Sasa tumepata hizi mbegu, tumefanya utafiti, tumegundua mbegu ambazo zinaweza sasa kumsaidia mkulima akapambana na ugonjwa wa blight. Licha ya viuatilifu ndio inatumia mikorosho mingine, lakini kwa hizo mbegu ambazo tumeweza kuzigundua sasa hivi na ambazo ziko kwenye mfumo wa sasa hivi ambapo tunasema ziko aina 8, ni zile ambazo tunasema unaweza mkulima akapanda hata sipokuwa na viuatilifu anaweza kuvuna korosho. Atakapata labda shida nyingine, labda magonjwa mengine, lakini kwa swala la blight tulifanya utafiti ambao ulilenga kupambana na ugonjwa wa blight.
Mtazamaji, ugonjwa wa blight ya mikorosho upo kama hivi anavyoonyesha mkurugenzi wa TARI Naliendele.
Yawezekana pia labda kuna baadhi ambao pengine unapozungumzia blight, ugonjwa hawaelewi ukoje. Ugonjwa wa blight dalili zake ni kama hizi kwenye majani au hizi hapa. Huu ndio ugonjwa. Sasa ukisha fika hatua kama hii, kwanza unapunguza ile eneo ambalo majani ambayo ingetengeneza chakula, lakini pia kama ingekutana na korosho zile changa zitakauka. Sasa ili kujiridhisha kwamba hizo aina tunazozungumzia zinavumilia ugonjwa, tulifanya jaribio la kuibebesha kwenye mti mmoja. Huu ni mti mmoja mkorosho. Tulichofanya, tulikata hapa tawi hili, tukakata na tawi hili. Upande huu tulibebesha mkorosho ambao hauvumilii ugonjwa wa blight kwenye tawi hili huku, ambayo ndio hii. Na ukiangalia hata hapa utaona wazi kwamba ugonjwa kweli upo na umeharibu mpaka hapa. Ila sasa kwa sababu ni muda ambao hali ya hewa hairuhusu kushambuliwa, ndio maana ukuta majani hayako vizuri. Lakini hapa ikinyesha mvua, haya yote tulikuwa tunababuka. Ndio maana hili sasa lililokomaa linaonyesha makovu kama yale, lakini mwanzoni lilipigwa ikiwa seji kama hii. Upande mwingine tulibebesha ile ambayo haipati ugonjwa. Sasa ukilinganisha huu hapa, sehemu hii hapa, ukilinganisha na hizi ziko tofauti. Huu hapa sehemu hii haina majeraha kama ile pale. Na hata ukichukua majani yake kutoka kwenye mti huu hapa na kuchukua jani lingine kutoka kwenye mti huu hapa, ukilinganisha haya majani mawili kutoka kwenye mti mmoja, huu ni mti ambao ni wa aina zile ambazo hazipati ugonjwa wa blight. Hili jani linatoka kwenye mti ambao hapati ugonjwa wa blight. Hili hapa linatoka kwenye mti ambao unapata blight. Kwa hiyo aina hii haivumilii ugonjwa, aina hii inavumilia. Ni ishara kwamba hizo aina mbili zina ukinzani tofauti kabisa. Hii haina ukinzani dhidi ya ugonjwa, hii inayo. Na tuliweka hapo kwa makusudi kwamba kama ni eneo ni hilo hilo moja, mti huu mmoja, huyu hapa hajapata shida, lakini wewe umepata shida. Na hii sasa inatupa picha gani? Tunapozungumzia kwamba huu upande huu unapata magonjwa, ushahidi upo. Lakini tunaposema aina hii ipate ugonjwa, pia ushahidi upo. Hata ukiangalia plani zake hizi zilivyokaa iko tofauti kabisa. Imetokana na aina ambayo haipati ugonjwa wa blight. Lakini hii hapa ni ile inapata ugonjwa wa blight. Tulifanya hivi kwa makusudi kwamba hata wakulima wanapokuja hapa kutembelea, tukiwaambia aina hii ndio ile ambayo haipati ugonjwa wa blight na hizi zinapata ugonjwa wa blight, waone kwa macho, sio kwa kusikia. Na tunachukua kwamba hii ni sehemu mojawapo ya wakulima Kujifunza na kushuhudia. Tunaposema aina hii ya korosho haipati ugonjwa wa blight na hii inapata, wanaona hapa hapa shambani, sio kwa kuambiwa. Ndio maana tukaweka ili jaribio. Hata hapa ukiangalia hapa sasa hivi utakuta wazi kwamba mti huu na huu kimsingi ni mti mmoja, ile ni matawi tofauti, lakini aina zile ziko juu na aina tofauti. Na ushahidi kama nilivyosema, ushahidi wake sio wa kusimulia, unaweza kuona kwa macho, unakuta kabisa wazi ni mti ule mmoja, hunavumilia huwavumilia. Sasa kwa mazingira hayo, nasisitiza haina haja wakulima kusema na sisi tukajaribu. Sisi ndio tunafanya majaribio na tulishajaribu, tumeshapata baini hicho kitu.
Ugonjwa huu pia unaweza kuambatana au kuwa pamoja na ugonjwa wa ubwiriunga.
Hapa ukiangalia kwa karibu, hizi ni dalili za ugonjwa wa ubwiriunga. Haya kijivu kijivu hiki, hizi ni dalili za ugonjwa wa ubwiriunga, ndio athari yake hiyo. Lakini mkorosho huu una shida nyingine pia, unapatwa madhara ya ugonjwa wa blight. Dalili zake ni hizi hapo. Hizi ni dalili mojawapo za ugonjwa wa blight. Haya makovu haya, hiyo ni blight. Lakini weupe weupe huu, hii ni dalili ya ubwiriunga, na inakuwa kama majivu. Aina hii ili kovu ile hapa, hiyo ni dalili ya mashambulizi ya ugonjwa blight, ambayo nimesema hizi mbegu, aina mbegu hizi mpya ambazo tumezipata hivi sasa ndizo ambazo zinaweza kupambana na athari hizi hapo yenye dalili hizi. Sasa mkulima angekuwa kwenye shamba lake na mti kama huu, sasa ana maamuzi. Je, ang'oe apande mche ambao wenye ukinzani dhidi ya ugonjwa blight, au akate ikichipua aweke vikonyo kutoka kwenye mti wenye ukinzani dhidi ya blight? Sisi tungeshauri kama mti kama huu, badala ya mkulima kusema sasa aung'oe apande mti mwingine, na yeye amekiri kwamba haumpi mavuno mazuri kutokana na mashambulizi ya blight, hii tungeshauri mti kama huu aukate. Akishakata utachipua. Ukichipua ile machipukizi yatabebeshwa vitawi kutoka kwenye mbegu bora ambayo inavumilia ukinzani. Aina ya mbegu bora hizo ambazo zina ukinzani dhidi ya ugonjwa wa blight tunazo, ndizo hizo ambazo tunasema wakulima sasa wazitumie kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa blight.
Baada ya kugundua mbegu hizo aina 8, TARI kituo cha Naliendele kimeanza kusambaza mbegu hizo sambamba na teknolojia ya ubebeshaji kwa wakulima. Mkulima hatolazimika kung'oa mikorosho yake, badala yake ataikata na ikichipua atabebesha vikonyo vya mikorosho iliyotokana na mbegu mpya isiyougua ugonjwa wa blight. Sasa tuangazie namna ya kubebesha mikorosho. Hatua ya kwanza ni kukata mkorosho ambao hauna sifa zinazohitajika.
Kipindi cha msimu mkulima anatakiwa aanze kuibaini mikorosho yake ambayo haifanyi vizuri kule shambani, aweze kuwekea alama. Akishamaliza tu ule msimu wa mavuno, kabla miti haijaanza kuchipua, anatakiwa yeye aanze zoezi la ukataji. Ukataji, vifaa vinavyotakiwa atumie kwenye kukata ni, tunashauri vifaa vizuri ni msumeno. Kwa hiyo misumeno iko ya aina mbili. Kuna msumeno wa mkanda ambao wengi napenda kuita chainsaw, na kuna msumeno ule wa mkono wa kawaida, kwa sababu ile haiweki vidonda vingi. Ukitumia msumeno, panga au shoka, unakuwa unaweka vidonda vingi, kwa hiyo Badala ya mti kuja kuchipua mapema, inaanza chakula kingi kutibu yale majeraha. Ila ukitumia msumeno, kidonda kinakuwa kimoja na kinakuwa kiko laini, kwa hiyo kinakuwa rahisi kupona na miti itachipua kwa haraka.
Katika kukata mkorosho, mkulima hatakiwi kuukata kwa mara moja kwenye shina, bali anatakiwa kuanza kupunguza matawi ya mkorosho hadi pale anapotaka kimo cha mkorosho wake kiwe. Hii itasaidia shina la mkorosho kutopasuka. Kupasuka kwa mkorosho husababisha mkorosho kuwa na kidonda kinachoruhusu magonjwa kuingia kwenye shina, hali itakayosababisha mkorosho kuoza na kufa. Hivi ndivyo mkorosho unavyotakiwa kukatwa. Baada ya kukata mkorosho, Bashiru Libuburu anaeleza namna ya kufunika kidonda cha mkorosho na kuwezesha kuchipua.
Kwa hiyo kinachotakiwa cha kwanza ni lazima upunguze kwanza matawi, au kama unataka kudondosha wote ni lazima uangalie uzito umejaa upande gani. Kule ambako matawi yamejaa ndiko uzito uliko. Kwa hiyo ile eneo ambalo unataka kulitumia unatakiwa uende kule ambako kumejaa yale matawi, utakata kwa juu yake. Kwa mfano huu mti ni mrefu, eneo ambalo unataka kulitumia ni hapa. Hautakuja moja kwa moja hapa kuanza kukata, unatakiwa usogee juu ya lile eneo ambalo unataka kulitumia. Kwa hiyo utakata upande ambao umezidi matawi robo, utakuja kwa juu yake. Kwa mfano unakuja kukatia hapa robo, huku ndo ambako kumejaa matawi, huku ambako hakuna matawi utakuja kukata robo tatu. Kwa hiyo lengo la kukata huku robo, mara nyingi mti unavodondoka kuna mlio ule unatoka. Ule mlio mara nyingi mti unakuwa unapasuka katikati. Ila kwa hali ya kawaida mti ukidondoka hauwezi ukaona ule mpasuko hapo, unakuwa tayari kwa sababu uzito umeshatoka kule juu na bana. Unapokuja kuangalia inakuwa pameshajifunga, hauwezi kuona. Na kile ndicho kinachosababisha miti mingi isichipue. Fungus wanaingia na mti unaanza kuoza, na kama ulikuwa dhaifu, mwisho wa siku wote unakuja unakauka. Lakini kama una afya mzuri, basi utakuja kuchipua chini ya lile eneo ambalo limepasuka. Kwa hiyo ukishakata robo, unakuja robo tatu juu, ule mti utaruka. Ukisharuka hautachubua hili gogo, kwa sababu hili gogo tunalitaka liwe na afya yake mzuri liweze kuchipua. Kwa hiyo litaruka, litakaa hapa juu na litagusa kwenye hichi kigogo. Kwa hiyo litaruka, litakuwa mbali. Likishakuwa mbali, utakuja sasa utashuka kwenye lile eneo ambalo unataka kulitumia. Kwa maana kama mpasuko ulikuwepo labda sentimita 60 hapa, kwa hiyo utahakikisha zile 60 hazikuendelea kwenda chini, kwa sababu ulishakata robo ya kwanza huku na ile robo tatu. Kwa hiyo ilivyoendelea kuchanika, ilipofika kwenye ule mkato wa kwanza, mpasuko unakuwa umeishia pale pale, hauendelei chini. Kwa hiyo hatua inayofuata unakuja kulainisha chini ya kile kimpasuko. Kwa hiyo utakuja kukata ni flat, utakuja kukata slope, sio flat. Lengo maji au umande asubuhi isiweze kutuama hapa. Kwa hiyo lazima ukate kwa slope. Na hii slope mara nyingi tunashauri isiangalie linakotoka jua, iangalie jua linakozama, kwa sababu ikiangalia linakotoka jua tangu asubuhi itakuwa inapigwa jua kali hapa. Kwa hiyo ikianza huku itakuwa ni lile jua la mchana kuanzia saa 8 saa 9 kuelekea jioni ambalo sio kali. Lakini kingine tunachoshauri, badala hiyo jua lisipige moja kwa moja, tunashauri hapa juu uweze kufunika kwa majani. Unaweza ukatumia majani ya mkorosho yenyewe yale yale, au unaweza ukatumia nyasi kavu kwa kufunika hapa juu ili jua lisipige moja kwa moja. Kwa sababu likipiga jua moja kwa moja, hili gome linakuja linaachia.
Kati ya huu mti mgumu na ili gome linaachia. Kwa hiyo likishaachia huo mti wako unaweza usichipue vizuri. Kwa hatua inayofuata ni ufunikaji wa hicho kisiki. Utaweka majani yako mabichi, haya ni majani ya mkorosho hayo. Utaweka hapo kuzuia upepo isiweze kupeperuka. Unakata kipande cha gogo ile la mkorosho, utakuja utaliweka hapo. Lakini usikate tu hichi kigogo ukaja kukiweka hapa moja kwa moja bila kuweka majani hapa katikati ya kutenganisha. Ukiweka lenyewe hili bado lina utomvu na hili lina utomvu. Kwa hiyo lenyewe litakuja litanasa hapa. Kwa hiyo hapo utaliacha kuanzia siku 21 huu mti utaanza kuchipua. Lakini utachipua matawi mengi sana. Lakini tunayohitaji sisi ni yale yaliyoko karibu na huu mkato hapa juu. Kwa hiyo atatoka mengi. Kwa hiyo mkulima ukishaona matawi yameanza, anatakiwa uiondoe ya huku chini yote, ubakize yale ambayo yanayotoka kule juu. Lakini huku juu nako utaacha kwa kuyapanga. Kwenye hichi kisiki tunashauri uache matawi manne tu ambayo yamezunguka hiki kitawi. Na yenyewe kwa kawaida nataka yawe na umbali wa sentimita 15 kutoka tawi moja kwenda tawi lingine.
Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Kumbuka, kipindi hiki kimeangazia changamoto za wakulima wa korosho kwa kudhibiti magonjwa yanayosumbua mikorosho. Kipindi hiki kimeratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.